Salamu wapendwa, I hope mko poa na mnaendelea salama. Karibu jikoni tuandae hii juice ambayo ni nzuri sana kwa kweli. Inawafaa watu wazima, watoto, rika la wastani, lakini pia kwa wale wanaopunguza uzito na hata watu ambao wanapenda kuishi health lifestyle. Na yote kabisa kwa watu kama sisi ambao tunajitahidi sana kuacha matumizi ya sukari. Katika juisi hii utahitaji kuwa na tikiti maji, utahitaji kuwa na limao au ndimu pamoja na tangawizi mbichi. Lakini yote kabisa usisahau kuwa na beetroot. Hii beetroot ilikuwa ni kama kilo 1 hivi. Tikiti nilitumia robo tatu, hilo nililoonyesha. Ndimu nilitumia 2 na hii tangawizi nikaweka wastani. Mpendo, hii juice ni tamu sana na ni nzuri kwani ina sukari ya asili. Kwa hiyo unaweza ukaandaa kama hivi ukawa unakunywa kama wakati wa dina hivi au lunch ili kukata ile hamu yako ya sukari. Ila pia ina faida nyingi sana katika mwili. Mfano, inasaidia kuhydrate mwili wako muda wote usiwe umekaukiwa, na pia inasaidia katika mmeng'enyo wa chakula, inasaidia kupunguza inflammatory katika mwili wako, lakini pia inasaidia mmeng'enyo wa chakula na ina madini ya aina mbalimbali. Na muda wote, siri nyingine pia ya hii juice inakufanya uwe umeshiba wakati wote. Yaani unakuwa hautamani tamani kula kula ovyo, inakata hamu ya kula. Kwa hiyo mpendwa, ukibahatika au ukiwa una nafasi over the weekend ukaandaa hii juice ukaitenganisha kwenye chupa zako kama chupa 7 hivi, kila siku kwa unakunywa chupa moja moja, hasa kwa wale ambao hawapendi kula dina au wanakula dina ya mapema zaidi. Ikifika mida ya saa 1 au saa 12:30 ukinywa chupa yako moja ya mils kama 300 unakuwa uko satisfied na inakusaidia sana. Na badala ya kunywa masoda, ya kunywa hizi juice ambazo zimesindikwa, ni vyema ukawa na kitu kama hichi hapa ukaweka katika friji yako. Na hata watoto pia ukiwazoesha kunywa hii juice wataipenda sana. Na tangawizi inakwenda kukata ile harufu ya beetroot. Kwa hiyo unapata kitu ambacho ni kizuri sana. Na posti iliyopita ya hizi juice naona mlipenda sana. Nitajitahidi mno niwe naletea recipe za aina mbalimbali za juice za aina hii, lakini pia kuelezea faida zake. Kikubwa tufikie lengo la kuacha uraibu wa sukari. Kama umependa hii recipe usiache kujaribu, na pia mpendwa usisahau kulike, kushare pamoja na wapendao ili kuokoa afya zao, kucomment kama una swali na usiache kusubscribe. Hadi wakati mwingine, ninawapenda sana. Shukran.